Hivyo ndo unanifanyianga eh?
Si ndio? Sasa kama mimi ndo napendwa, eh?
Hivyo hebu toa hii panty. Ndio, toa hii panty. Toa panty.
Achana na
Toa maji inamaanisha nini wewe?
Ngoja.
Nitaua mtu.
Ngoja.
Shika mkebe yako.
Yaani hadi unabaiwa smartphone mimi nikitumia tu ni wewe.
Tulia.
Si pole.
Rafiki yangu na unanifanyia hivyo. Wewe ni rafiki yangu na unanifanyia hivyo.
Ah, tulia, tulia.
Shwali, wewe ni rafiki yangu na unanifanyia hivyo.
Tulia.
Niache.
Raf.
Mapema.
Ni ako na shida?
So nini kiasi, ako na shida kiasi.
Lucy.
Sitakata
Lucy. Vumilia tu, sasa mtu anakutolea kisu na anakuambia ukiambia Lucy yako itakuwa done. Sasa mimi siwezi poteza maisha yangu. Sasa mimi ikabidi tu.
bwanake huyu anakutolea kisu akikwambia, so yeye ndiye anakutishia.
Eh, ananitishia. Sasa mimi ningefanya.
Lucy, ukoaje sasa?
Ko fine.
Uko sawa?
Lucy ukoje?
Naweza niuliza venye niko? After hizo vitu zote nimeona hapo.
Iza je, ukoje? Pole. Pole.
And you have the guts kuniuliza mimi niko aje?
I'm sorry, I'm sorry. Unafeelaje sasa wewe? I'm sorry.
Unaona niko aje?
Sina ubaya Lucy.
Unaona niko aje?
Lucy sina ubaya.
Hadi sitaki kukuona hapa. Sijui unafanya nini hapa.
Si mimi wa mako. Tafadhali tunisikize.
Hebu toka mbele yangu.
Ngoja hadi nikuelezee.
Toka hapa, sitaki kukuona. Sitaki kukuona. Umefurahia sasa juu ndoa yangu ime break.
Sijafurahia. Sasa mbona nifurahie?
Mbona ukanifanyia hivyo?
I'm sorry.
Mbona ukanifanyia hivyo shwali?
Si mimi wa makosa, si mimi wa makosa. Ni mtu wako ndo wa makosa, si mimi.
Toka mbele yangu wewe.
So ngoja hadi nikuelezee nini yenye ilifanyika. Naweza kuelezea?
Unachili nini siongee?
Hata kama mkosa unanipeleka mbio. Okay, ilikuwa hivi. Venye ulikuwa unaniachianga mtu wako nimpike kwa nyumba, nifanye nini? Maybe nikufua, kuosha vyombo. Akanipata kwa sink nikiosha vyombo, anani grab, ananispang matako. Sasa mimi nikatry kukataa kukataa, lakini aka insist. Alafu kuharibia sana. Alikuwa ananipelekanga out, ananibuyia maluku, ananifanyia nini shopping nini. Sasa mimi ikabidi tu nimejipa kwake, lakini mimi sikufurahia by the way.
So hizo vitu zote kufanyia usingekuwa unaniambia. Mbona ukanyamazia?
Kwanza mimi ni
Yaani hadi mimi mwenyewe naenda nafanya kazi usiku na kubuyia manguo yet pia nakubuyia na bado unanikulia bwana. Hiyo ni nini?
Lucy nilikuwa nataka kuambia lakini akaniambia hakuna haja nikuambie.
Ulikuwa unataka, mbona hukuniambia?
Sasa alinikataza na akaniambia hakuna haja nikwambie.
Mbona usiniambie?
Pia mimi ndio ningekwambia bado ningewakosanisha na mtu wako.
Hebu toka mbele yangu wewe mtu.
So sikiza kwanza nimalize Lucy.
Toka, mimi sitaki kukuona.
Sasa after kunipeleka out ananifanyia kila kitu nini. Kuna day fulani akaniforce nikadoze na yeye.
Hey. Hey. Ati ukafanya nini? Nani best friend yangu? I thought hadi nikikuacha kwa hiyo nyumba ati iko safe, hadi bwanangu ako sawa. Kumbe
Bwanangu ndio mbaya Lucy, si mimi.
mbona ukaitikia?
Mimi nilijaribu kukataa, nilijaribu lakini aka insist.
Wewe na wewe ukajipa eh?
Sasa ningefanya, imagine unafanya hizo vitu zote.
Toka mbele yangu.
Sasa mimi ningefanya.
Enda, sitaki kukuona. Umefurahia?
So unataka tukosane hivi?
Umefurahia?
Unataka tukosane?
Eh. Eh.
Sasa mimi si mbaya, mtu wako ndio mbaya.
Nini?
Sababu inafaula mstano.
Nilikuchukua kama best friend. Best friend. Nini sikuwahi kufanyia?
Najua ulinifanyia kila kitu.
Tuna nikuelia bwana.
Najua ulinifanyia kila kitu.
Huyu rafiki yetu inaishia hapa.
Sasa mbona ishi hapa?
Inaishia hapa.
Hakuna haja.
Inaishia hapa. Na utoke mbele yangu, toka mbele yangu.
Nukute Stano muulize, eh? Nungeita Stano muulize, si mimi.
Toka mbele yangu, sitaki kukuona na nisiwahi kuona karibu na nyumba yangu.
Sasa
Kama kuna kitu yoyote kwa hiyo nyumba ukuje uchukue yako uende.
ambapo unamaanisha?
Friendship yangu mimi na wewe it's over.
Aya, hakuna. Si mimi wa makosa Lucy, pole, si mimi wa makosa tafadhali.
It's over.
Si mtu wako ndio alikuwa mbaya.
Hebu mwambieni huyo atoke mbele yangu.
Si pole Lucy.
Mwambieni atoke mbele yangu.
Okay. Fani, wewe wakati ulikuwa unafanya hizo, si ungemwambia tu mapema tu ndo at least rafiki yako akuwe anajua.
Sasa nilikuwa nataka kumwambia lakini si mtu wake akanikataza.
Alikukataza. But unge chini ya maji, si una okay. Bwanake huyu mara ya kwanza ulijuana naye, nani ulijuana naye wa kwanza? Bwanake huyu ama huyu?
Ni jana Lucy wa kwanza.
Sasa Lucy ndo nafaa kumwambia, hata kama bwanake anakataa, ungeambia tu Lucy, ah Lucy, nataka nikwambie kitu, lakini bwanako asijue, iko hivi na hivi na hivi. Hakuna kitu ingeharibika, friendship yenu bado ingekuwa.
We mjui ni mtu wa temper ya haraka. So obvious kama ningemwambia angereact.
Eh.
Sasa ndo maana ukaficha.
Sasa mimi nikaona
Kama singepatana na wewe ungenyamazia tu hiyo story.
I swear ningekuambia.
So mbona hukuniambia kitambo?
Lucy, nilikuwa napanga kukwambia, lakini sasa nimekwambia mtu wako alikataa nisikwambie mapema, nisikwambie.
Yaani unaona nimejua tu kwa ile tumepatana na huyu msee.
I'm sorry.
Umefurahia?
Ai, hapana, sasa mbona nifurahie? Pole.
Sitaki kukuona mbele yangu. Na unisahau.
Acha hizo, acha hizo Lucy, na vile tumetoana mbali yake.
Mkiwa na nani?
Si mimi na wewe.
Hebu kwanza uniende unilete panti zangu zenye nilikubuyia.
Eh, oye, sasa hizo ni nini?
Toka mbele yangu.
Sasa tena mpaka unaniaibisha kwa kamera ulinibuyia masuruali.
Nilimkubuyia panti na uzilete kama zina stain.
Ai, hapana. Pole Lucy, nimesema pole.
Hadi sitaki kukaa hapa.
Fani, wewe ulikuwa na date before upate huyu?
Eh, mi nilikuwa na msa lakini alini heartbreak. So venye huyu msa huyu alikuja na kakua kwangu ni mzuri, ananifanyia kitu yenye nataka, yenye tu yenye dem anataka kwa kila mwanaume. Mimi nikaona acha nijaribu na yeye. Na mimi sikujua itafika hapa.
Sasa huyu, okay, na mwenye ulikuwa unasema sijui una date, kwani alikuwa nani? Hapa hivi umetoka kusema sijui wewe pia uko na boyfriend.
Alikuwa ustano.
Alikuwa Stano, bwanake Lucy.
Eh. Naona sikuwa nataka kumjulisha kwa Lucy.
Si tulikuwa nataka kumjulisha, alikuwa tayari anajua, yeye alikuwa anajua.
Sasa Lucy, naona sikuwa nataka kuambia Lucy naye na date juu.
Lucy ndiye hakuwa anajua.
Obviously ni mtu mmoja ndio tulikuwa tuni.
Sasa unaona ishajulikana, imehappen, imehappen. At least ungesema mapema things zingekuwa sawa, mngetengeneza na Lucy, mrudiane pamoja, hiyo relationship yenu isiharibike. Sasa unaona saizi bwanake anafanya saizi mkosane.
Asa nilikuwa nataka kumwambia, lakini sasa mimi ni venye nilikatazwa. Lakini mimi nilikuwa tu na ile amu ya nataka kukuambia Lucy ni nini ina happen akitoka akienda kazi.
Sio siku ungeniambia. Akikuspank unanyamazia.
Lucy, si wewe si unakuanga mtu wa hasira, so mimi ningekwambia si unge react Lucy, na vile unakuanga mbaya kama umejam. Sasa mimi ningefanya.
Before hizo vitu zote zifanyike, si ningejua cha kufanya.
Pole Lucy.
Mimi hadi sitaki kumuona hapa. Acha tu mimi niende zangu.
Sasa unaenda, si pole Lucy.
Niende zangu. Nifike kwa hiyo nyumba ni mchill, tanielezee.
Hutaki kusamehe rafiki yako.
Siwezi.
Lakini hapa nayo mimi naweza nikakusupport. Hata mimi nikipata rafiki yangu ananikulia na manzi yangu, siwezi support kitu kama hiyo. Now the best thing ni uende ukaweke Stano chini, muulize kwanza chenye unaona kama ni ukweli.
Hadi pete natoa. Sioni tukiendelea na hii marriage.
Sasa mbona unatoa Lucy?
Kwani usiharibu marriage saizi. Still marriage yenu ni young.
Imagine hadi tunajuana na wazazi, yeye tena best friend. Ah ah, haiwezi make.
You can enda tu uongee na bwanako, muongee naye.
Haiwezi make. I'm done. I'm done.
But yeye unajua tu ajui chenye inaendelea. Perhaps ni huyu alikuwa anamforce maybe alafu kugeuzia.
Ah. Ah.
But the best thing ni enda weka bwanako chini, time wakati anatoka job mweke chini, muulize chenye inaendelea kama ni ukweli. Reaction yake tu nitashow kwamba huyu jamaa hakutaki.
For now siwezi. I'm done. Nimeachana na wao. Yeye bwana mwenye for now si bwana, mwenye alikuwa bwana na mwenye alikuwa best friend, nimeachana na wao sasa.
Sasa hauna kitu ya kwenda kuongea na bwanako.
Ah.
Fancy. Sasa unaona funny. I mean funny. Unaona sasa chenye umefanya.
Najua nimemkosa lakini Lucy pole. Mimi sikujua itafika hapa.
Mbona hukuniambia? Hadi sijui naongea na wewe kaa nani kwangu.
Si unaona nimekwambia mimi singekwambia juu ni mtu wa hasira Lucy. Sasa unaona venye umereact hapa venye umejua.
Unaniambia nini wewe? Unaniambia nini? Sasa umefurahia?
Mimi sijafurahia.
Hadi sijui nakuongelesha mbona.
Pole.
Yaani rafiki yako akuchukua kama sister, akubuyia kila kitu, ukosana na wazazi wako wewe mwenyewe. Si umesema ulikosana na wazazi wako?
I can host.
Huyu akakuhost. So hiyo huo muda wakati ulimhost bado ulikuwa unafanya kazi usiku. So huo muda nyumba yako ni iko na room nyingine extra ya
Yake. Yaani nilienda nikatafuta nyumba yenye hadi tapata room yake.
sasa kuja hapo. Sawa, okay. Kwa hiyo the same same room mlikosana na mamako uko kwa same same room, si ndio? Okay, kwa room yako tuseme.
Yaani mtu akupee nyumba, akulishe, akupee mavazi after wewe kukosana na wazazi, alafu tena umcheze. Is that hiyo kitu ni surely hiyo kitu iko sawa kweli? Siona sasa hata pia hata wakati ulikuwa unafanya hizo vitu na bwanake, haukuwa unaona kuna ubaya inaendelea, kuna kitu inaendelea mbaya?
Ni vitu nimemwambia, si mimi wa makosa, ni mtu wake ndio alikuwa wa makosa.
But
Anaweza nipata hadi kwa room, anakuja anabisha. Nikijaribu kumwambia nitaambia Lucy, ananiambia basi utatoka hapa uende. Na mimi siwezi, sasa ningetoka ningeenda. Sasa inabidi tu nimenyamaza.
Si unaonge basi, si uongee na wazazi wako basi urudi home.
Itabidi tu nimeenda kuongea na juu sasa sijui penye nitaenda. Juu mimi nilikuwa nakanga na Lucy.
Nenda utoe kila kitu kwangu.
Sasa unataka niende na
Utoe kila kitu.
Kama kuna kitu yoyote.
wazazi wangu hawataki.
Sasa unajua saizi hauna pali, ndio unasema hauna mahali pa kwenda. But sasa wakati ulikuwa unafanya hizo vitu, si ulikuwa unajua itakuja julikana,
I thought it was a secret. Mimi sikujua itafika hapa.
huko unajua itafika hapa. But unajua, okay, labda huyu bwanake Lucy anaweza sijaribu kumcall.
Na bado mtu akijaribu kukunini Raf, utavumilia tu.
Ona.
Sasa mtu anakutolea kisu na anakuambia ukiambia Lucy yako itakuwa done. Sasa mimi siwezi mimi poteza maisha yangu. Sasa mimi ikabidi
Bwanake huyu anakutolea kisu akikwambia, so yeye ndiye anakutishia.
Ananitishia. Sasa mimi ningefanya?
Hii si ungeambia tu Lucy, juu hapo ni kama maisha yako iko hatarini. Mtu akutolea kisu anakuambia usiambie Lucy, ama unatudanganya mambo na kisu.
Hapana, kitu yenye iko.
Lucy, bwanako anakuwa violence, kitu kama hiyo.
Sijamwona hivyo.
Je, muone. Chenye Lucy anasema hapa inaweza kuwa ukweli ama ni anaongezea tu.
Sidhani.
Chenye Fani anasema hapa hivi inaweza kuwa ukweli ama ni uongo.
Uongo.
Unajua ukweli tutapata kwa bwanako sasa. Juu kama mtu anakuchukulia anataka, hiyo ni kama rape case. But sidhani mtu aweze kukununulia nguo akufanyia hizo vitu zote. Wewe ulimpea peke yako. So kitu iko, just look for a place ukae. Acha Lucy akatengeneze ndoa yake na bwanake, akajue kweli iko wapi. Then baadaye I think nataka kuona bwanako, sijui nitamuona aje.
Takuonyesha juu mi I'm done.
But kwanza enda kwa nyumba muongee na bwanako. Usikie chenye atasema. In case chenye atasema ita depend. Kama ita determine kama utakaa ama utatoka.
Basi nimeona kwa text.
Unajua hizo ni chats, maybe walikuwa na chat tu, lakini hebu enda kwanza confirm kwake. Unaona? Confirm kwa bwanake, kwa bwanako. Bwanako akikwambia hizo vitu ni za uongo, ita huyu. Or just call me. Niongee na bwanako, tujue shida iko wapi. Chenye Fani anatuambia hapa kama ni ukweli ama ni uongo. But on chats already zina show. Pia afisa amecall. Haja call wewe na mcall huyu. Kumaanisha ana value your friend than you.
Than me.
Unacheki. Chenye friend wako hapa anasema sijui kuna vitu mob humpatii. Ni ukweli? Ndio, na tunaelewa unaenda kazi usiku. Hauna time na bwanako?
Niko nayo. Niko time.
Okay, no problem. Okay, utanipea namba yake pia mimi. Namba ya huyo bwanako. Nitaichukua. Then nitaongea naye after wewe ushaenda. Juu mimi siwezi ongea naye bado saizi. Saizi hajui chochote unless huyu amwambie. No. So we okay, obvious tu wewe ataenda mpigie simu amwambie vitu zimeharibika, but just go talk to him, muulize shida chenye inaendelea hapa kama ni ukweli. Ndio mmekaa 7 months hata mjamaliza 1 year, shida ishaanza kutokea. Kumaanisha labda huyu jamaa either hakupendi ama labda kuna vitu zingine unafanya zenye yeye hapendi na hataki kukwambia. So tunataka kujua ukweli, sawa? So thank you so much manze. Rudishia huyu simu yake. Sasa wewe utaenda tu home. Sasa huyu ndio sasa sijui place ataenda. Sawa. So guys, manze, thank you so much guys for your time and keep subscribing manze. Tukijaribu kusolve maneno ya Lucy na Fani, naomba sana msubscribe, share the video tuweze kujua vile tutasave Lucy. Lucy, kwenu watu wa kwenu wako karibu?
Ako mbali kiasi.
Wako mbali?
So in case bwana akujamie kwa nyumba ukiendelea kumuuliza mambo na huyu, kuna mahali unaweza enda?
Yuko mahali.
Uko nayo?
Eh.
Okay, juu unajua wanaume ni wale wale unaweza enda kuwaelezea kitu afu wajam na wewe akutoe mbio. Sasa na huna mahali pa kwenda. So lazima tukuulize. So utatuachia namba yako plus namba ya bwanako, sawa? So hata wewe tutachukua namba yako tujue vile tutaweza solve hii maneno. Sawa. Si bwanako anarudiki saa ngapi jioni kutoka job?
6.
6. Wewe unaingia job
7:30.
7:30. Okay, sawa. So but weekend unafanya unaingia job?
Ah.
Sawa, I think we will meet hii weekend. Tuone vile tutasolve. Thank you so much guys. Keep subscribing. Bye, tukutane kwa next video.